Kwa majina naitwa Somba D, mwalimu wenu hapa wa hiari. Ukipenda unaweza ukaniita mwalimu wa hiari, au sio bwana? Sio lazima. Nikisema mwalimu wa hiari nafikiri najulikana hapo kabisa. E bwana, big up sana Petit Raju kama kawaida. Pale Mr. Ambu Eddie King pamoja na Chalo Kani Mtumbadi mla watu na mwanangu Kimwaga kama kawaida, saluti nyingi sana ziwafikie huko mlipo Tanzania. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo au nimeongezewa jina mwalimu wa hiari. Mwalimu wa hiari anamaanisha sio mwalimu wa lazima, manake kuna mwalimu wa lazima na mwalimu wa hiari. Mimi hapa ni mwalimu wa hiari, sio lazima, kwa sababu hichi ninachokiongea au hichi ninachoelekezana kipo watu ambao kinawasaidia na wapo ambao haviwasaidii, kwa sababu wale visiowasaidia kwa sababu hawapo katika hii tasnia yetu, au hata kama yupo yeye haimsaidii kwa matakwa yake. Asante sana wewe isikusaidia, pia big up sana kwa wewe ambayo inakusaidia kwa namna moja au nyingine. Nimerudi tena kama kawaida, nimerudi tena mteule, nimerudi tena. Yes. Wiki iliyopita nafikiri tulikuwepo tumezungumzia vitu vingi sana. Ni jinsi gani unaweza ukaepukana na vitu ambavyo havina mpango wowote ili kuweza kufika mafanikio yako. Sasa leo bwana nazungumzia faida na hasara za kuweka kambi kabla ya kushuti, kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa napata maoni tofauti tofauti ambayo anasema nianzishe au nizungumzie darasa moja. Sasa lile bwana yule ameniambia kwa Kiingereza mtume, na mimi sasa hapo Kiingereza ndo mvua ikanyesha nikarudi nyumbani. Sasa alisema nianzishe darasa kwa kulipa jina how to manage production. How to manage production. Haya, kama how to make it production, how to manage production, hilo ni siku nyingine. Lakini leo bwana, darasa langu linazungumzia mimi hapa mzee Somebody, mtoto wa mzee Mfaume. Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, elimu nyingi. Leo nasema bwana, nataka niwaelekeze ndugu zangu na wapenzi wangu na mashabiki wangu kwamba ni vitu ni umuhimu, hasara na faida za kuweka production. Sasa bwana, naomba nianze na hasara ya kuweka kambi. Maana hasara na faida ya kuweka kambi. Naomba nianze kuweka hasara ya kuweka kambi. Kila kitu ambacho unachokifanya katika maisha kina faida na hasara, lakini hasara nyingine zinaweza zikaja zikawa ni faida. Yaani ushawahi kujua kwamba kuna hasara ambayo yenye faida, hasara yenye faida. Yaani bora lilivyotokea ile hasara ndio kumbe ni faida yako. Ni ngumu sana kuelewa kwa upeo wa kawaida kawaida, lakini bora ilivyotokea ile hasara umeweza kupata faida. Kwa sababu gani? Ngoja nikuelimishe hapo. Unaweza wewe ukaandaa kambi, si ndio? Ulivyoandaa kambi, wakaja wasanii kibao. Walivyokuja wale wasanii, umeshuti sini, kila msanii umemshuti sini mbili mbili. Alafu wale wasanii mmoja wapo akaaga akaondoka. Alivyoondoka akaondoka mazima. Alivyoondoka mazima akazima na simu hapatikani. Kwa hiyo sasa umepata hasara, umeshuti zile sini mbili, lakini umepata faida kwa sababu tayari ushamjua nyoka ni nani katika kambi ile. Kwa hiyo sasa next time utachokifanya lazima utakuwa makini sasa. Watu wote ambao wanaokuja pale kambini kuhakikisha kwamba umezungumza nao vizuri, mmepanga vizuri, mmeyajenga vizuri na maisha yanaenda. Unaona hayo? Bora ile hasara ilivyotokea imekuja kuwa faida kwako. Umeona? Kwa hiyo na maana hasara ndio zipo kama hizo, kwamba unaweza ukaandaa unaandaa kazi, umeona? Ukisha kuandaa kazi unatafuta wasanii wamekuja pale, Wanafanya vitu kidogo alafu wanaondoka. Hiyo ni hasara. Au unaweza ukafanya umefanya production, umeweka kambi, umenunua kila kitu, vyakula na nini na nini na nini, fresh kabisa. Umefanya hadi ile kazi. Kumbe ile kazi ambayo uliyofanya pale location nyinyi mlikopo hampo makini. Kwa hiyo ina maana utakuta umeingiza hasara kubwa sana iliyosababisha mmekaa muda mrefu pale, kitu ambacho kumbe ulitakiwa wewe uwe makini huko tangu mwanzoni huko. Ulitakiwa wewe ufanyeje? Uwe makini. Umeona hiyo hasara hapo? Na hasara zipo nyingi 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 sana, lakini kwenye faida ndiyo kuna asilimia kubwa ya kambi. Nilikwambia darasa langu leo linazungumzia faida na hasara za kuweka kambi kabla ya kushuti, yani kabla ile ya kushuti au mnavyotaka kwenda kushuti. Hiyo nimezungumzia upande kidogo kuhusu masuala ya nini ya hasara. Sasa naomba niende kwenye faida. Faida ya kuweka kambi, kuna faida ya namna nyingi sana. Faida ya kuweka kambi, inawezekana mkapata muda mwafaka kabisa wa kufanya riaso kwenye kile kitu ambacho mnachotaka kukifanya. Sijui nanielewa hapo? Sijui nasikika hapo, manake kuna ndege huko inapita, helicopter. Umeona? Sijui nanielewa? Mtapata faida kubwa ya kufanya mazoezi hiyo sehemu husika. Jamani, naomba nisubiri ndege. Okay, ndege imeshapita, tunaendelea. Faida ya kwanza, labda mnataka kuandaa series. Hata movie, sio series tu, hata movie. Katika ile movie ambayo mnataka kuiandaa, watu umegawa script, si ndio? Umewapa watu script. Umewapa zile script, lakini zile script watu bado hawajafanyaje, hawajazimeza na maana hawajazihifadhi kuweka kichwani. Kwa hiyo faida ya kuweka kambi, utakuta pale watu wanafanya mazoezi. Sasa kuna kasumba hii hapa. Kasumba ipo ambayo kuna watu wanajifanya wao ndo wao. Ukiweka kambi watu hawataki kufanyaje? Kukaa kambini. Unasema bwana, mimi nakuja kuigiza lakini nitarudi nyumbani. Hilo sikubali producer au msanii, usikubali. Hicho kitu ndo kitakuja kule kwenye hasara. Hicho kitu ndo kinakuja kule kwenye hasara, kwa sababu wale wanaosema kwamba nakuja leo alafu yani nakuja na shuti sini zangu alafu naondoka. Je, yule mtu ashuti peke yake? Lazima atakuwa anashuti na watu. Sasa na wale watu wanahitajika wapo pale, mfanye mazoezi, mfanye riaso. Sasa yeye kwamba ndio muhimu sana, au yeye ndio mumewe anamhitaji sana, au mkewe ndio anamhitaji sana, au yeye ndio kwamba anajua sana kulala kwenye vitanda kushinda watu wengine, hiyo haiwezekani, na hapo production itakuwa haiwezi kuenda. Hiyo ni bonge la hasara, kwa sababu yule mtu ambaye uliyemruhusu leo aje asubuhi afu jioni aondoke, kule anapoenda kinaweza kikatokea chochote kile, ingawa swala la kutokea linaweza likatokea sehemu yote, lakini linaweza likatokea siku akakosa hata nauli. Mumewe hajamwachia pesa ya nauli ya kuja pale, au ile pesa ambayo ya nauli ilihitajika aje kule kapoteza. Atapata, lakini sio kwa muda ule pale. Kama alihitajika aje saa 3 anakuja saa 6, hiyo tayari ni bonge la hasara hilo. Limeshafanyaje? Limeshafanyika hapo. Kwa hiyo wewe ukiwa kama ukiwa producer au msanii yoyote yule ambaye anataka kuanzisha masuala ya production, kwa sababu ukianzisha ma production ukiwa wewe kama msimamizi ndio producer wewe. Kwa hiyo ina maana ukiwa kama producer usikubali kuanzisha kambi, yani kuandaa kambi, alafu ile kambi atokee mmoja aseme kwamba mimi nitakuja na kurudi. Kataa. Tafuta mtu ambaye anaweza kuja pale pale akakaa mwanzo mpaka mwisho.
Yaani usikubali kabisa. Yaani tafuta mtu, hata kama mtu akiwa anajua sanaa kuigiza namna gani vipi, tafuta tu, utampata mwingine anajua kujua namna gani vipi na akawa na muda wake. Elewana naye. Umeshindana yani mmeshindwana kipesa, achana naye. Mmeshindwana kutokana na huo muda, vile vile achana naye. Lakini tafuta mtu ambaye yule kwamba yupo anaendana na sheria na mwenendo ambao wewe umeuandaa. Hapo utafika. Na hapo to hautaona zile yani hasara zinakuwa zinatokea tokea. Na faida nyingine ya kuanzisha hapo, inawezekana kabisa mmeshuti kitu fulani, alafu kutokana na uchovu kwamba ile usiku production crew hawajakaa kupreview, wanakuja kupreview kesho yake asubuhi, wanakuta sini ile sini haina sauti, na yule mtu ameondoka na kashaondoka, itakuwa ngumu tena kufanyaje, kurudia. Lakini kama atakuwepo yupo pale kambini, ile sini mmeiona, mnao uwezo wa kufanyaje, wa kurudia. Umeona hiyo faida ya nini? Faida ya kambini. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo na maana kuna vitu vingi sana ambavyo kambi zetu hivi zinaweza kutokea. Lakini sasa usije wewe producer ukaandaa kambi, wasanii wakae kambi, kabla wewe mwenyewe bado hujakuwa utayari wa kuweza kuweka watu wakae kambini. Hujakuwa tayari kivipi? Kuna vitu labda vingi tu vimemisi ambavyo msanii mmoja mmoja hawezi kujua nini na nini, labda chakula hakuna, location bado. Manake kuandaa kambi kuna namna hizi mbili. Unaandaa kambi ili uweze watu wafanye riaso, unaandaa kambi na maana moja kwa moja watu wafanye mazoezi na kwenda kushuti. Sasa kama kambi yako ya kufanya mazoezi na kushuti, kabla hujaiandaa hiyo kambi yako, kinachohitajika pale cha kwanza, fuatilia, fanya scout ya vile vitu vyote, location zote, props zote, wahusika wote, na costume zile zote. Na maanisha mahitaji yote umeshayaweka hapa. Ukimaliza hapo, unaandaa schedule yako, kwa sababu schedule ndiyo baba au uti wa mgongo wa kuweza kushuti vizuri kabisa bila ya matatizo aina yoyote. Lazima tubadilike, tutoke kule kwa zamani zamani. Yaani ukitaka kufanya hivyo vitu, viandae schedule yako, sijui location, sijui na nini. Sio watu wamefika kambini ndio unamuita PM, hey, njoo kwanza. PM njoo, unamuita PM, haya location manager yuko wapi? Unamuita location manager, production kwa sijui nini, njoo bwana. Sasa hebu twendeni hivi kidogo. Unaambia twendeni hivi pale, umeshindwa kuongea mbele ya wasanii. Hebu twendeni hivi kidogo. Mnatoka pale, mnenda, hii nyumba haifai. Hii nyumba ipo fresh. Twende tukaombe bwana. Mnaenda kuomba pale, ngongongo, mnafika hadi pale. Bwana, sisi wasanii tupo hapo Sambula Chole, sijui na nini. Tunaomba hii nyumba, tunataka tufanyaje kuigiza. Mwenye nyumba yule mnamkuta labda kile kitu anapenda. Basi haina neno, njoeni wiki ijayo. Nyie mnataka kushuti kesho. Yeye anakuambia njoeni wiki ijayo. Na huwezi kumlazimisha. Lakini kama utakuwa umeenda leo alafu amekwambia njoo wiki ijayo, sasa wewe ndio unaanza kuitengenezea sasa njia iliyonyooka, na maana ushakuwa ile kitu umeiweka. Bwana, kabla ile wiki ijayo, juma ngapi? Labda leo Jumanne, basi bana, kabla ya Jumanne ijayo hiyo uliosema, mimi nitakupigia hapa juma ngapi? Jumapili nikusikilize mheshimiwa. Sawa. Ile siku unampigia kweli bwana, fresh tu, mnakuja kwanza saa ngapi? Saa 2. Basi mtawakuta watoto hapo, mtagonga hivi na hivi fresh. Sio mnaamka asubuhi twende tukashuti, wasanii wanakuja na mabumu yao. Wanatembea na mabumu yao. Kekete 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 kekete. Hapa vipi hapa? Hapa fresh. Hiyo production ya kizamani sana, na hatuwezi tukafika mbali tukiwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo chukua wasanii waweke kambi, na ili uweze kutengeneza kitu kizuri, Yaani kitu kizuri kabisa. Kabla mjaingia kwenye swala zima la kushuti, kaa na wasanii wako kambini, kumjua kila msanii na tabia yake ndani ya mwezi mzima. Ila kwa sababu sisi tuna kizikiziki na maana yani hatuna bajeti zile za kutosha, kaa nao basi ya almost hata one week. Kaa nao wasanii ndani ya wiki moja pale, asubuhi, mchana, usiku, mchana usiku, pika pakua, pika pakua, asubuhi, mchana, usiku. Utajua tabia za wasanii wote, huku ukiwa wewe mwenyewe unakuwa unajipanga, huku akiwa unafanya mazoezi. Baadaye ndio unaanzisha, unaondoka. Alafu usipende kuweka kambi karibu na wasanii wanapotoka, na maana majumbani kwao. Mfano kama mimi labda hapa si nipo Johannesburg. Johannesburg hapa kuna sehemu Yeoville huko sijui wapi wapi na wapi, si ndio? Alafu mimi hapa hapa Johannesburg nikawa natoka hapa naenda kuweka hapo Yeoville, hapo ndo unaweka kambi. Kwa msanii anao uwezo wa kutoroka pale akaenda pale, hiyo ni sumu. Yaani lazima utapata shida, lazima utapata shida. Weka sehemu mbali. Kama labda pale Tanzania, si ndio? Wewe si ndio mnakaa labda Dar es Salaam Kinondoni, si ndio? Mpo Kinondoni pale, unataka kufanya kambi yako. Umeona? Watoe watu Kinondoni wapeleke Chalinze. Nenda Chalinze. Umeona? Ukienda kule Chalinze kule, na maanisha mtu hawezi akaruka tu ge, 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 ge. Na hapo ndio utampata yule msanii sasa kweli ana uhitaji na ile mambo. Ukiona mtu anakuletea longo longo longo, mimi bwana huko si mbali, mbali sina vile, achana naye, tafuta yule mtu ambaye anaona karibu. Cha kwanza, wakati unapoweka kambi usimlazimishe mtu. Hii ni zama ya uwazi na ukweli. Swala la kulazimishana sasa hivi kwenye kambi hakuna. Mchukue mtu ambaye yeye ana moyo wake mmoja na amekubaliana na wewe kufanya lile jambo la lile ambalo mnataka kulifanyaje kulifanya. Hajakubaliana nalo, achana nalo. Yaani usije ukamlazimisha mtu na kuomba, yani ukaanza kumbembeleza na kuomba, atakuangusha hiyo mbele ya safari. Anajua kwamba wewe si unambembeleza sana. Ukimbembeleza sana na yeye akikwambia hivi, baadaye akishashuti mbili tatu akikukatalia, si imeisha hiyo? Utamfanya nini? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ndugu zangu. Mimi nafikiri kwa leo niishie hapa. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ziubongo, lakini nikuombe ndugu yangu, subscribe basi, share basi ndugu yangu, au hujashare hata sehemu moja, comment basi, comment basi kidogo na mimi nione kwamba unipe moyo. Vile vile unao ruksa ya kuweka hata status jamani kidogo. Sasa hivi mna ma TikTok, niwekeeni basi huko vipande kidogo, una download kipande ngange unakikata unaweka. Mimi nitashukuru na Mwenyezi Mungu pia atakusaidia ili kuweza kufikisha hili darasa langu hili. Mimi naitwa Somebody kama kawaida, mwalimu wa hiari. Tukutane wiki ijayo. Wiki ijayo bwana nitazungumzia nini? Wiki ijayo bwana nitazungumzia kujitambua kwa msanii. Wewe kama wewe msanii unahitajika ujitambue. Wewe ni nani na unatoka wapi, unaenda wapi, unataka nini? Lazima ujitambue. Yaani kujitambua. Yaani wasanii inahitajika sasa tujitambue sisi akina nani. Hilo ndio somo la wiki ijayo. Wiki ijayo nitazungumzia kujitambua kwa wasanii. Lazima tunahitajika tujitambue. Unajitambua?